Leo niko pande za Sinza na nina swali moja tu nahitaji kufahamu. Unafikiri kuoa ama kuolewa na mtu ambaye si wa imani yako kuna shida yoyote? Niachie comment yako, mimi naingia mtaani. Utapata majibu huko na wewe utasikiliza, kisha tutamsikiliza mchungaji atoe comment ya kiroho imekaaje hiyo. Kuoa au kuolewa na mtu ambaye si wa imani yako kuna tatizo?
Kuna tatizo hasa katika imani, kwa sababu wewe una imani nyingine na mimi nina imani nyingine.
Kwa nini?
Ehe,
Tatizo litaanzia wapi? Maana tumependana.
tumepandana sawa, lakini katika imani nategemea.
Hamna shida.
Kwa nini?
Hamna shida kwa sababu kila kitu ni makubaliano.
Sioni tatizo, ni sawa tu.
Unafikiri kwa nini hamna tatizo?
Dini ni dini, ndoa ni ndoa. Sidhani kama kuna uhusiano hapa, kwa sababu mimi nahisi ndoa ni maelewano.
Hakuna tatizo,
Kwa nini?
kwa sababu inategemea na mapenzi. Unaweza ukaoa mtu kwa sababu ni kupendana. Kwa hiyo kama mtu akikupenda unaweza ukasema namfuata. Kwa hiyo hujafuata dini ama umemfuata mtu unayempenda.
Hakuna tatizo.
Kwa nini?
Hakuna tatizo kama mnaendana kitabia, mengine mnaweza mkaongea.
E bwana, hayo ndiyo majibu kutoka mtaani kwa swali ambalo nimeliuliza siku ya leo. Je, kuna tatizo lolote kuoa au kuolewa na mtu asiye wa imani yako? Watu wametisha sana mtaani. Nafasi ya kumsikiliza mchungaji kwa nafasi yake aweze kutueleza maoni ya kiroho zaidi, kibiblia imekaaje. Mchungaji huyu hapa, hebu msikilize afu nitarejea kuja kuhitimisha. Mtumishi, tunatamani kufahamu kuna madhara yoyote mtu kuoa au kuolewa na mtu asiye wa imani yake, yani dini tofauti?
Sasa unajua wakati mwingine mawazo, fikra, mitazamo huwa inaundwa na jamii ya aina moja wakati mwingine. Sasa kwenye Mwanzo 2:24 maana tupate majibu ya kibiblia ujue. Anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Kuambatana ni mambo matano. Jambo la kwanza, angu ife baki yetu. Jambo la pili, mumfahamu mwenzio anapenda nini. Jambo la tatu, fahamu mwenzio hapendi nini. Jambo la nne, usinifananishe na mwanamke mwingine wala mwanamume mwingine. Mimi ni mimi. Ungetaka wanaume warefu ungeenda kuolewa na Wamasai. Au watu wa Uholanzi. Unaona? Jambo la mwisho ni kubali nilivyo. Kuacha ni aina mbili, kuondoka nyumbani na kuondoka kiroho kwenye mawazo. Nyumba nyingine zinaongozwa na remote control, ndoa nyingine.
Unamaanisha nini?
Ndugu wapo wengi tu. Na ndoa nyingi hazivunjwi na wenye ndoa, mtu watatu. Hata Bustani Eden ndoa ile ilivunjika kwa ajili ya mtu watatu alipoingia. Walipobaki wawili kulikuwa kuna shida. Aliporuhusiwa mtu watatu, awe wa kweli au awe wa hisia, dangerous. Wa kweli au wa hisia, hatari mno mtu watatu. Utakuta mwanamke amenuna, ujue kuna mtu watatu tayari kishaleta taarifa habari mbaya. Sasa hii hapo kwenye Mwanzo 2:24 kuna hiyo kuondoka, la pili kuambatana, la tatu kuwa mwili mmoja. Hapo ndio penye swali lako sasa. Mwili mmoja ni mambo matatu. Hatuwe mwili mmoja tu tukafanana, yeye ana maparachichi mimi sina. Mimi nina ndevu yeye hana, unaona? Kwa hiyo mwili mmoja sio tafsiri yake. Mwili mmoja ni mambo matatu. Mmoja wa kiroho. Sio tu wa imani nyingine. Ndoa inaingia kwenye mgogoro hata kila mtu kama kila mtu anasali dhehebu lake. Hapo ndio mwisho wa safari. Tunaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho mara nyingi kusikilizana huyu. Mimi nikienda kwenye dhehebu langu ananisikiliza. Dhehebu lingine hawakusikilizi. Tumegawanyishwa, ametufarakanisha sana shetani na madhehebu. Watu wanaweza kumheshimu mchungaji wa dhehebu lao juu. Hawamheshimu mchungaji wa dhehebu lingine. Wewe uko kanisani mchungaji miaka mingi unaona. Tuna dhehebu nyingine tunadharauliana sana huyu. Na alafu mitazamo, doctrine zetu, mafundisho tofauti. Kuna watu wanakubali kubatiza watoto, kuna watu wanakataa. Ajili ya hiyo dini nyingine. Sasa watoto mkiwazaa ili waende kwa imani, wanahitaji imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Mtarajie pia kuna watoto. Na kinachotuunganisha safari yetu ya maisha kama nilivyosema mwanzo, mambo ya imani. Mnapogawanyika imani tofauti, mnaleta miungu tofauti nyumbani. Ndivyo kilichomtokea Suleiman pamoja na hekima yote. Alipoendelea kuoa wake wengi mpaka akaoa Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, kikazaliwa kizazi cha Rastafari. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 11 Mungu akamkataa. Akamletea miungu ya kipagani. Wale wanawake walileta miungu ya kipagani. Sababu hata nyumbani panatengenezwa ibada. Mtafanya ibada ipi? Watoto mnawatengenezea ibada ipi? Safari yao ya kiimani ipi? Unapozaliwa imani haianzishwi na mtu.
Imani unazaliwa nayo, sehemu ya imani. Ila sisi tunajaza kile tunachotaka. Ukizaliwa kwa Islamu atajazwa Muhammad. Ukizaliwa kwa Wakristo atajazwa Yesu. Ukizaliwa kwa Wahindi atajazwa ng'ombe ambao kwetu ni kitoweo au Mungu wao. Kwa hiyo pale kwa watoto tunajaza kipi, ndio mashindano yanaanzia hapo. Lakini hata mazungumzo yenu, ndoa nyingi watu hata wanaosali dini moja ya Ukristo lakini madhehebu tofauti zimeharibika. Wengine ibada yetu saa 3 tumemaliza, mwingine mpaka saa 4 ndio ugomvi unaanza. Mwingine anarudi sio na unga wa upako, akuchanganyie kama dawa ule. Mwingine unaona anafanya uchawi, ndio mmeisha hiyo. Ibada waishi kanisani, ibada unarudi nyumbani. Mnazungumza hivi pale, mchungaji alisemaje mkiwa pamoja? Mbona sikumuelewa? Sasa mkirudi hamwezi kusimuliana, kila mtu anamuona mchungaji wake bora. Haya, kila mtu anamuona mwenzie hajafikia kiwango cha kiroho. Sisi tumebaguana kwenye level ya kiroho juu. Mkiwa tofauti huko mtagombana, huyu anaenda huku kuabudu huku, huyu huku. Hamwezi kwenda hata kimwili, ni kosa kubwa. Mnatakiwa wote mwe na imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, mafundisho, doctrine moja, mtazamo mmoja. Hapo mtaenda, kwa sababu sio ya kwenu tu, na watoto wenu na mazungumzo yenu na ibada zenu za jioni mnafanyaje? Hiyo mkianza kubaguana kwenye ulimwengu wa roho, mnabaguana kwenye ulimwengu wa mwili. Paulo alisema vizuri sana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 3 pale, anasema ikiwa kwenu kuna faraka na fitina, nyinyi si watu wa tabia za mwilini. Kilichofanya faraka na fitina ni nini? Kwa sababu mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, ndio chanzo. Unaona? Ninyi ni watu wa tabia za mwilini. Tabia za mwilini zitachipuka sana, kwa hiyo sio vema. Yaani kwa kusema hata Biblia iliandika msioe wanawake wa Kifilisti, msioe wanawake wa miungu mingine, msioe. Msioe. Hakuna hapo ushirikiano. Sisi tunasema ushirikiano wa nuru na giza. Hatuwezi kuwaita watu giza, sawa. Lakini ndio utaratibu wa Biblia yetu inavyosema. Hamna ushirikiano. Chemchem moja itoe maji matamu na machungu, haiwezekani. Mbona tu watu waoane kwa imani zao walivyo hivyo hivyo. Waoane wale ambao mtazamo wao mmoja, mafundisho mamoja, wazungumze mamoja kwenye mambo ya imani. Mambo ya imani yanajenga mambo ya kimwili. Mkikosea kwenye mambo ya imani, msitarajie matokeo kwenye mambo ya kimwili. Kwa mfano mimi mke wangu nikimkorofisha, kwa mfano, niseme mfano, yeye suluhisho lake ataenda kwenye maombi. Kama tuko imani moja, ataniombea. Lakini pia hata nikikorofisha mambo ananiambia kufuatana na mtazamo wetu wa kiimani. Watoto wetu tunawaelekeza wapi, tutaanza kuwabagua wao na kwenda huko na kwenda huko. Tunawaumbisha kiimani. Ndoa nyingi zimekufa sio tu imani nyingine, madhehebu haya haya, lakini kila mtu anasali dhehebu lake. Ukiona mke wako wewe unasali hapa, yeye anaenda kusali mahali pengine, ndio mwisho hiyo. Yaani hapo ndio mwisho wa ndoa. Au mke anasali hapa, mume anasali mahali pengine, huo ndio mwisho wa ndoa. Msipofuatana kwenye mambo ya imani, hamfuatani kwenye mambo ya kiroho. Na kule anakokwenda mtu atapata bwana mwingine lazima. Wa kule unasema sasa sisi ndio wa kiroho, na unawezaje kuishi na pagani wewe? Unawezaje kulala na mpagani? Hakuna madhabahu moja kati ya mtu wa Mungu na mpagani. Kule anapata demu mwingine, huko naye anapata bwana mwingine. Wewe unabaki kama rubber stamp pale. Kama msikule. Ndio mwisho. Anaona aende na wa kiroho mwenziwe, asiende na msikule hapa. Hata hao wanaosali madhehebu tofauti, ndoa zao zinalegalega, ndoa zao zina matatizo, hakuna Ukristo hapo. Hao ni watu wa tabia za mwili, ni Paulo anawaita. Na ukiwaambia watu wasiojua Biblia wanalalamika, sema hamna hiyo, hawajui Bible. Sisi tunarudi na ushahidi wa maandiko. Wewe mtu hana hata mstari mmoja, akiwa anapinga, hana ushahidi wa maandiko juu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kamuulize Suleiman alipooa wanawake wengine, hekima yote ambayo Mungu alisema naye. Hakuna mtu aliyesema naye Mungu kama Suleiman, omba utakalo. Mungu amesema naye. Wewe mie mchungaji, Mungu asema naye wapi? Si mwenyewe tunahisia Bwana, Bwana amesema nami lini? Ile Bible imeandika Mungu amesema naye. Alipooa wanawake wengine ndio mwisho wake.
Zungumza na vijana ambao wako kwenye mahaba moto moto lakini dini tofauti.
Na hapo wajitoe tu. Hapo unajiingiza kwenye nini? Unapanda nini? Guta hilo. Jitoe mapema tu. Kama mahaba, mnabanjuana, hiyo swala lingine. Kama kuoana, kuoana hapo ondoka. Hapo unajitengezea matatizo tu. Hapo ni miemuko ya ngono tu, sio miemuko ya ndoa. Kwa hiyo wewe ondoka kabisa. Unajitafutia matatizo. Kama kweli mtu wa imani hawezi kufanya hivyo. Lakini kama mtu alijichanganya anaweza kufanya hivyo. Yoyote aliyeingia huko kama mtu wa imani kweli, amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, hafiki huko. Lakini kama maandamano ya kidini, hayo mambo ya maandamano ya kidini anaweza akasonga mbele. Maandamano ya kidini, watu utaona kama wako kanisani lakini hawapo.
Watu utaona kama Wakristo lakini sio. Watu watakasirika. Utaona kama ni maandamano ya kidini kila Jumapili. Chuki ile ile, hasira ile ile, ubaya ule ule, wivu ule ule. Tukisimama mbele tunakola, tunaongea vizuri. Hao yao wanashangilia, kumbe maandamano ya kidini. Tumechukiana, ungepasua mioyo pale ungekimbia. Maandamano ya kidini. Kama kweli ulokole kweli, kama kanisa kweli, sio maandamano ya kidini, huwezi kuchanganya imani. Kanisa tafsiri yake watu waliokoka. Matendo 2:47, wateule. Mteule ukiteuliwa anabadilika kila kitu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali nyinyi mzao mteule. Hilo ndio kanisa. Watakatifu, wa Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Kanisa la Mungu lililopo Korinto, waliotakaswa kwa damu ya Yesu. Kama kanisa, usifanye hivyo. Lakini kama maandamano ya kidini, ajichanganyeni tu.
Bana, niseme shukrani sana kwa mchungaji kwa ajili ya nondo ambayo ametuachia. Bila shaka kuna jambo ambalo umejifunza. Mimi naitwa Beni Miti Mingi. Barikiwa sana. Achia comment yako, nitafurahi sana nikisoma kwa wakati mwingine. Barikiwa.